Nyumbani, Sara anachukua vidonge vya dawa na kuvimeza kabla ya kuketi kwenye kochi jipya. Ukuta umepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyekinai.
Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii haifuki wala moshi hata kama chakula ni taabu kwako.
Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha.
Ndipo tufe njaa.
Akimtazama usoni.
Sivyo?
Ndivyo, njaa haileti shibe, Sara.
Ninajua lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu mbona sikufanya ajizi? Muda wote huu nikipika mimi, nikiandaa na kukukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi.
Anatikisa kichwa kama anayekataa. Anaketi.
Basi mbona usimwite bintio akaja kukupeleka hospitali?
Mwache mtoto apumzike, hivi atashika mangapi?
Apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule?
Haidhuru hukupumzika. Sote tulijizatiti tukalea, pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu.
La, kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulelewa.
Sina shaka na kauli hiyo ya hekima.
Kimya.
Lakini huyu mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake, amejaribu kiasi chake. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipa elimu ya chuo kikuu ni lele mama. Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Si lakini, pamoja na moyo huo, mtu hujikuna ajipatapo.
Si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza, ni wajibu.
Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake, ndoa ina majukumu yake.
Angeipata wapi ndoa hiyo kama si kwa elimu niliyojinyima mengi ili aipate?
Kwa sauti ya chini.
Nikumbukapo malezi, damu husukaa.
Ni kanuni kwa kila aliyelea.
Anakohoa.
Kweli, sehemu hiyo uliicheza vizuri, naye anajua kwa ushukuru. Hata hivyo, aliyoyafanya hakika hayana kifani.
Anamchungulia macho.
Kwani amefanya lipi la ajabu? Kuwalipia ndugu zake karo ni ajabu?
Si hoja hiyo.
Hoja basi ni ipi?
Ugonjwa huu usingenibakisha hata nikaiona leo hii. Ulikuwa umenila kiasi cha kuniacha chicha chicha kavu kwenye mwako wa juu. Hadi akaja yeye na kunipeleka kwa wataalamu.
Kwa sauti ya chini yenye huzuni.
Leo nisingekuwako.
Ninajua unamtetea kwa sababu hiyo.
Si mimi tu.
Anakohoa.
Sote tumeufaidi uzazi wetu.
Kwa ukali.
Kubwa gani alilonifanyia?
Yona umesahau mara? Hukumbuki kuwa Neema alituajiri wafanyikazi kutusaidia.
Sasa wako wapi wafanyakazi hao?
Wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa. Wa pili tumemwachisha kazi sisi mwenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Kuna kazi gani nyingi hapa?
Hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi. Kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni njozi iliyopotea.
Kimya.
Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hao watoto wetu. Kweli japo mara nyingi haikuwa rahisi tulijitolea hadi tukashinda. Leo hali ni tofauti na bila yeye na Moyo wake rahimu wa kusaidia, sijui wenzake wangekuwaje. Wasichana wengi wakiolewa huwasahau ndugu zao, hutupa jogoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende mtoto kutusikiliza na kutupiga jeki.
Ndiyo sasa asikutilie podo hapa tena?
Simaanishi hivyo. Ninasema tu kwamba mzigo aliotuondolea ni mzito, basi inafaa nasi tumuelewe.
Ni wazi kama mchana kwamba kwa kuwa anagharamia matibabu yako hutaka kusikia jingine.
Jamani, mtoto amejaribu. Hivi umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa? Hata sasa umetumia mapeni uliyotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu?
Shabiki.
Ndiyo, lao sivyo wangekuwa wameshakubandika jina, wakakupiga vijembe na kukusema pasi mwenyewe kutambua.
Kwa sauti ya chini yenye masikitiko.
Ala, kumbe haya ndiyo unayowaambia wanao?
Yepi tena?
Eti mimi mzigo, eti wananisaidia. Unanichonganisha nao.
Pana haja gani ya hayo? Wasiwasi wako mwenyewe tu.
Lakini ndiyo tabia yenu wanawake. Miaka inaposonga kama hivi mnatuona kama vile tambara mbovu, tambara lisilomjia hata mpiga deki akilini.
Kwa masikitiko.
Unafanya makubwa bure mwenzangu. Unafahamu vizuri kuwa hiyo si hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuuvunja mji?
Baada ya kimya kifupi.
Kila tukizungumza likatokea jambo lisilokukaa vizuri unarudi pale pale pa watoto wako. Watakuwa wangu mimi tu vipi? Watoto hawa si zawadi ya ushirika wetu? Wangapi wanatamani kuziona angalau sura zao lakini hawakujaliwa? Umesahau mara? Yona.
Kwa unyonge.
Basi nawe usiyafanye marefu kuliko inavyostahili. Nimesikia.
Aya.
Kimya kifupi.
Lililobaki sasa ni sisi wazee wake kumpa baraka zetu.
Haya na iwe basi.
Baada ya kimya.
Hivi leo nyumba hii haifuki.
Subiri, nimempelekea Dina salamu aje akatufanyie chochote. Mwenzio nilivyo hivi mwenyewe hata sijifai kitu, mwili mzima mfano wa bua.
Haidhuru, nitasubiri.
Atakawia, yeye huitika wito haraka.
Wamebaki kutazamana. Taratibu taa zinazima. Kiwa hame.
Haya, wengine.